Kawa. Sasa nataka nikuletee hii hapa, angalia WhatsApp walivyokifanya sasa hivi. WhatsApp wamebadilisha muonekano wa status, yani badala ya watu mara ya kwanza ulikuwa na uwezo usiangalie status ya mtu na usijue kitu gani kinaendelea kwenye status, lakini sasa hivi wao wamekuletea moja kwa moja, una uwezo wa kuangalia status ya mtu kabla hujaifungua. Wameweka mfumo huu kutokana na changamoto au kutokana na ushindani wa kibiashara, kwa sababu biashara sasa hivi inahitaji zaidi ubunifu na innovation. Namaanisha kwamba hawa walikuwa wakiweka status kama vile ni siri ambayo mpaka mtu abonyeze ndo aweze kuona au aweze kufungua ile status, lakini baada ya ushindani wa kibiashara, mitandao mingine mfano kama vile TikTok, YouTube, wao walikuwa na mitandao mingine baadhi ya mingi na mingi na mingi, kwa mfano Like na mingine mingi, wao walikuwa wakiweka mfano video kabla hujaifungua tayari ile video inaanza kukuonjesha na kukutamanisha kwamba uopen au inakushawishi the way ulivyoiona, inakushawishi wewe kufungua ile status. So na wao sasa hivi baada ya kuona ushindani mkubwa wa kibiashara, ikabidi na wao waangalie swala kama hilo kwa haraka zaidi, wakaweza kuupdate baada ya kuona wao wako nyuma zaidi kiubunifu, wanaachwa na wanashindwa kuweka matangazo, na inakoenda mbele wataiondoa huu mfumo wa masaa 24 status itaondolewa. Kwa hiyo huu mfumo utaondolewa, status utakuwa na uwezo wa kuiweka mpaka wewe mwenyewe unavyotaka kuifuta. Itakuwa kama vile unavyoiona TikTok, kama unavyoiona YouTube. Tunapozungumzia YouTube, zile shorts. Shorts ni video fupi ambazo hazifiki dakika moja, yani zinakuwa ni video ambazo zina sekunde kadhaa tu, yani sekunde 58, sekunde 40, sekunde 15, hizo ni shorts. So zile shorts zinatembea zaidi kuliko video ndefu. Kutokana na utafiti ambao wamefanya wataalamu, inaonyesha kwamba raia wengi au generation Z ya sasa hivi, watu wengi hawapendi kuumiza kichwa kuangalia video za maelezo mengi au video ndefu, na ndio maana sasa hivi hata wataalamu wa masoko wanashawishi au wanashauri zaidi raia yoyote au mfanyabiashara yoyote anayetaka kutengeneza tangazo atengeneze tangazo, lakini liwe na ubunifu zaidi na lisichukue sekunde nyingi, lijitimilize au lijitosheleze kwa sekunde chache ambazo zinaweza zikamshawishi mtu kuliangalia tangazo lake mpaka mwisho. Yaani tangazo liwe fupi, lakini ujumbe ufike kwa yule uliomkusudia ujumbe umfikie. So kupitia hivyo najaribu tu kudadavua na kuwapa baadhi ya dondoo ambazo unaweza ukawa unafanya kupitia mitandao yako hiyo hiyo ya kijamii na inaweza kukuingizia hela. Mfano sasa hivi WhatsApp wameweka mfumo huu wa status. Kwa hiyo huu mfumo ni mzuri zaidi kibiashara. Kwa mfano unatangaza bidhaa yako, so unavyoanza video ile ya mwisho kuiweka, basi weka video ambayo itamshawishi mtu kuopen status zako na kuangalia status zote. So kupitia hivyo basi, hii itakufanya wewe kufika malengo au tangazo lako kuwafikia watu wengi zaidi au kuwafikia wateja wako ambao umewakusudia. So cha kufanya ni kuzingatia haya maelezo ambayo nimekupa. Updates kama hizi zote zinapatikana hapa hapa Marafiki Station. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kwa sababu utakapokuwa umesubscribe, updates zote, maujanja yote mapya yatakuwa yanapatikana hapa hapa kwa haraka zaidi, kabla watu wengine hawajajua. Wewe unakuwa mtu wa kwanza ambaye umesanuliwa na tayari unajua kitu gani cha kufanya, kitu gani sicho cha kufanya. Na next time nitakuja na updates mpya ambayo wameifanya WhatsApp tarehe ya leo. So cha kufanya wewe ni